20,000 acres of rice production in Bunyala, kati ya Busia na hapa Siaya. Nyinyi mko tayari wangwana? Mko tayari kwa hiyo kibarua? Kazi yangu ni hivi, mimi ni kulete maji, kupunguza mambo ya mafuriko, kuhakikisha kwamba kuna kanal itafikisha maji kwenu bila kulete hasara ya mambo ya mafuriko. Leo asubuhi kule chini masomo yanaitwa nini pale? Musoma. Nilikuwa Musoma. Kule Musoma tumeweka dike. Tumeweka milioni 130 kuweka dike ndio mashamba yenu na mashule yenu isizame. Sawa sawa. Sasa ile imebaki ni hii. Tutengeneze hii canal, tufikishe maji kwa mashamba yenu, na hiyo kazi mimi nataka niwahakikishie ya kwamba the contractor is here. By August we will come back because this project will be complete, ili tuhakikishe ya kwamba watu wa Budalangi nyinyi mnazalisha chakula ya kutosha ya kukula na chakula ya kutosha ya kuuza, ndio muweze kuweka pesa kwa mifuko yenu. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na hii kazi ama tufanye namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Ya pili, mimi vile vile nimekuja hapa mbali na hii project. Pia tunataka kuhakikisha kwamba ile maji inaingia Lake Victoria, kwa sababu ile lake inazidi na kuwa na kurise. Sasa tutaenda pia pale, nimeamurisha waziri hapa na contractor waende wafanye mpango, ile maji inarudi kutoka Lake Victoria, tutafute namna ya kuhakikisha kwamba inafanywa dredging, ndio hiyo maji isikuje kutusumbua tena. Sisi tunataka mashamba yetu iwe ni ya kuzalisha mpunga na chakula, sio ya maji kuja kulala huko kama mafuriko. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi vile vile nimekuja hapa mjue ya kwamba katika kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, sehemu yote ya Kenya ikiwemo Busia hii iko katikati ya mipango yetu. Kesho mimi nakuja hapa mambo ya stima. Najua wengine wenu hamjapata stima makwenu, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa tuko na pesa bilioni 1 ya kuunganisha stima watu 17,000 wapya wa Busia County. Tumekubaliana na hawa waheshimiwa wenu, akiwemo huyu wenu Sauti, huyu Bita Sauti huyu. Si ndio? Tumekubaliana ya kwamba watatusaidia kutuambia kijiji gani haijakuwa na stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, kijiji gani bado iko giza. Ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, tufukuze shetani. Ama namna gani? Umesikia shetani anapenda mahali iko giza. Ndio anaendesha biashara yake hapo kwa giza. Tumeelewana? Tuko pamoja? Vile vile mimi nitakuwa tena hapa Alhamisi kwa sababu ya mambo ya maji. Muko na mambo ya maji hapa, muko na maneno ya stima hapa, muko na maneno ya soko hapa. Tumesema ya kwamba soko zenu hapa tunajenga soko 7 mpya hapa Busia County. Tuhakikishe ya kwamba nyinyi mnafanya biashara, mazao yenu ya kutoka shambani isiharibike, isipotee. Muwe na mtaratibu ya sawasawa ya kufikisha mazao yenu sokoni, muweze kuuza, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mazao yetu haiharibiki kwa sababu ya kukosa mpango ya vile itafika sokoni. Vile vile tuko na maneno ya barabara. Si ndio? Sikizeni. Sawa sawa. Tuko na maneno ya nini? Ya barabara. Hapa Busia mumebaki nyuma kidogo kwa mambo ya barabara. Si ndio? Na ndio nimesema na napeleka sasa mambo ya budget mwezi huu, Januari hii, napeleka bunge pale mahali mjumbe wenu yuko. Sasa mwambie akae chonjo. Si ndio? Akae nini? Na akae macho. Si ndio? Napeleka budget pale kwa sababu hii barabara ya Ruambwa imetusumbua sana. Na hiyo barabara lazima tujenge.
Na nimesema nitarudi hapa kabla ya mwezi wa 4 nikiwa nimemaliza kutafuta huyo contractor, tuanze kuja kujenga, kukamilisha, kuweka lami. Tunaelewana? Na kuna barabara zingine ambazo tumeongea na viongozi wenu. Mnajua tulikuwa na matatizo ya mambo ya uchumi. Uchumi ya Kenya ilikuwa imekwama. Kwa nimefika ofisini mambo imekuwa kombo, lakini sasa nimeikwamua. Maneno ya inflation imekuja chini, maneno ya interest rate imekuja chini, maneno ya ile ya dola kwenda juu imetoka 167 imekuja 130. Sasa maneno imekuwa stable. Sasa mambo yangu imebaki na nyinyi, deni ni barabara. Na hiyo kazi ndio nimekujia hapa kuambia sasa niko tayari kupanga hiyo mambo ya barabara bila ya matatizo ya mambo ya uchumi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile mimi nimesema hivi, nimekuja hapa leo pale kwa shule ya Busaga ama inaitwa nini ile shule? Busagwa na St. Anne Girls Bunyala kuongeza madarasa, kwa sababu mimi nataka watoto wetu wote wasome.